Hujambo mtazamaji wa Bunge TV, karibu katika kipindi hiki cha Jimbo Langu, kipindi ambacho huwapa wasaa wabunge na wawakilishi mbalimbali kuelezea changamoto na mafanikio, lakini pia na fursa zinazopatikana katika maeneo wanayowakilisha. Na leo katika kipindi hiki tunazungumza na mbunge wa Ushetu, si mwingine bali ni Emmanuel Cherehani. Habari wakati huu?
Salama, habari za majukumu?
Kwema kabisa.
Hongereni hapa Dodoma, naona mnaendelea kukimbiza.
Alhamdulillah. TBC chama kubwa.
Ni chama kubwa kwa kweli, ni redio kongwe, ni TV.
Na Bunge TV pia vile vile.
Yeah, ni kweli.
Mheshimiwa Cherehani, nataka uniambie nini hasa kilikusukuma wewe kuwania nafasi hii kubwa na adhimu?
Kwanza nataka niweke sawa kumbukumbu. Mimi ni mwaka wangu sasa wa kwanza. Nimemaliza mwaka mmoja nikiwa mbunge baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu marehemu Elias John Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi kutangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema peponi, amina.
Amen, amen.
Na nina mwaka sasa, na kilichonisukuma nimekuwa kwenye mambo ya wananchi kwa muda mrefu, kwa sababu nimetoka kwenye masuala ya ushirika.
Mtetezi. Ndio.
Nimekuwa viongozi wa ushirika kwa muda wa miaka 13. Sasa baada ya msiba kutokea, wananchi wakaomba kwamba njoo uchukue jimbo utuwakilishe bungeni. Na mimi nikaenda kujitosa kama ulivyoona, uchaguzi mdogo ulifanyika, tulikimbiza, kura zikapigwa, upinzani ukanyoshwa, asilimia 96.6 kura zilipatikana za kutosha kabisa. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa sana. Kwa kweli mimi niendelee kumshukuru tu Mheshimiwa Rais wangu Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye sasa akiwa madarakani, jina langu ni kwenye kamati kuu, ni mbunge, ndo la kwanza kulijadili kuwa kwenye kamati kuu baada ya kuwa kama rais wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niendelee kumshukuru sana, na mimi nimeenda kuwatumikia wanaushetu kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu nimeenda nikijua changamoto zinazowakabili. Nimekaa nao kwa sababu ndo wakulima. Ukitaja wakulima kwenye wilaya ya Kahama, asilimia 90 jimbo la Ushetu ndo wakulima. Ni la wakulima kwa kweli kwa ujumla. Kwa hiyo nimeenda nikijua mahitaji yao. Kwa hiyo sipati shida kuongozana nao, sipati shida kuongoza. Ndio maana muda mwingi niko nao, na mimi pia ni mkulima mwenzao.
Kwa mbali na kuitwa na wana Ushetu, naamini ulikuwa una jambo ambalo unasema kama nikishinda au kama nikipata hii nafasi, jambo langu la kwanza ni hili. Lilikuwa ni jambo gani?
Mimi nilikuwa ninamuomba sana Mungu kwamba iwapo na mimi nitapata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Ushetu, cha kwanza ni kuwatetea wananchi, hasa kwenye swala la kilimo. Kwa sababu swala la kilimo wakati mwingine serikali ilikuwa inafanya maamuzi kwa sababu pia ilikuwa haina mtu sahihi pia wa kueleza shida gani zinawatesa wakulima. Wakulima wa Tanzania, watu wa Ushetu wanalima sana zao la tumbaku sana kwa kiwango kikubwa sana. Wanazalisha tumbaku bora sana kwenye nchi hii. Na imani hata wanunuzi wanaitegemea sana tumbaku ya Ushetu. Sasa lakini zao liliporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Lakini serikali ya awamu ya sita imeingia, na bahati nzuri na mimi nikasema sasa kwa sababu nimeingia nafasi hii nikaeleze sasa serikali changamoto ni nini. Changamoto kubwa, wanunuzi hawakuwepo kabisa. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Wanunuzi waliokuwepo walikuwa ni wanafanya kazi kwa usuasua sana.
Kwa nini hawakuwepo wanunuzi?
Lakini wanunuzi hawakuwepo kwa sababu kipindi hapo cha nyuma ilikuwa ni changamoto ya kodi. Walikuwa wanatozwa kodi nyingi sana. Sasa baada ya kutozwa kodi nyingi, wengi wakasusia kununua zao la tumbaku, wakaamua kuondoka nchini. Mfano kampuni ya TOTC iliondoka. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, Mama Samia Suluhu Hassan akaona shida hii ni kodi. Na imani kuna kipindi alitangaza kuondoa kodi, kufuta kodi, kusamehe kodi nyingi sana. Na kweli Mheshimiwa Rais alifanya hivyo, wanunuzi wakaingia, leo wako kazini, wakulima wengi wanalima. Ina maana serikali inaenda kukusanya fedha nyingi sasa, tofauti ni zile zilizokuwa inawapiga faini. Sasa inaenda kukusanya kodi nyingi kwa sababu wakulima wengi sasa wameenda shambani. Ina maana makusanyo ya mwaka huu uzalishaji ni mkubwa sana. Kwa hiyo nchi inaweza inapata fedha nyingi sana za kigeni, lakini pia na halmashauri zetu, lakini pia na wakulima sasa wanaenda kubadilisha maisha yao.
Sasa hivi hali ya biashara ya zao la tumbaku ikoje na wananchi wa Ushetu wamenufaika vipi mpaka kwa mwaka huu mmoja ambao umekuwa mwakilishi wao bungeni?
Kwa mwaka huu nikiwa mwakilishi wao bungeni, cha kwanza kilo za uzalishaji zimeongezeka. Wakati naingia madarakani walikuwa wanauza kwa upande wa Ushetu peke yake ni kilo milioni 5 mpaka milioni 6 kwa muda wa miaka 5 ya nyuma.
Kwa muda gani?
Lakini leo hii kwa mwaka wa miwili ya Mama Samia na mimi nikiwa bungeni, Ushetu wameambiwa walime kulingana na uwezo wao, hawapangiwi tena uzalishaji. Mara ya kwanza kama wewe unakuja kulima, unaambiwa wewe pamoja na kwamba una uwezo wa kulima heka 7, unatakiwa wewe ulime heka 2 tu, ndio uwezo wetu wa kuzinunua. Leo hii chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wameambiwa walime kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo kwa Ushetu mwaka huu tuna uwezo wa kuzalisha kilo zaidi ya milioni 20.
Peke yake Ushetu kwa nchi nzima ambao uzalishaji umetolewa na wanunuzi ni kilo milioni 120 mpaka milioni 130, na wanunuzi wamesema tumbaku zote wazanunua. Lakini faida nyingine, bei imeongezeka. Bei ya wastani wakati Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, Samia Suluhu Hassan, ulikuwa ni dola 1.4 bei ya wastani, tumbaku inanunua kwa dola. Lakini leo hii bei ya wastani dola 2.00, ina maana 0.6 senti imeongezeka. Ni kubwa sana kwenye tumbaku. Lakini kwenye madaraja, ukiangalia madaraja ya tumbaku nikikutajia L10F, wakati wa Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani ilikuwa ni dola 2, L2 L1L ilikuwa ni dola 2, lakini leo Mheshimiwa Rais L10F ni dola 3.45 ambayo ni zaidi ya shilingi 8,000 kwa kilo moja ya tumbaku. Sasa mtiririko wa madaraja ya dola 3 yako mpaka 7. Ina maana mkulima sasa aliyefanya vizuri, aliyezalisha vizuri, aliyezalisha kwa tija, anaenda kutengeneza fedha nyingi na kutengeneza maisha yake. Lakini bado wanunuzi hawa wameisaidia serikali, wamepeleka mabwana shamba. Kila cha AMCOS ina bwana shamba wa kampuni. Na hizi kampuni zilivyofanya, kila wakulima 45 wana bwana shamba wa kuwasimamia. Ina maana mabadiliko kwenye kilimo ni mapinduzi makubwa sana. Niendelee kumpongeza tu Mheshimiwa Rais, lakini pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, usimamizi wake pia tunauona sisi wakulima kule.
Masoko yanatoka wapi? Ni ya ndani lakini pia mtayapata ya nje.
Masoko yako ndani lakini yako ya nje. Wanunuzi wetu wakubwa sasa hivi ni Alliance One, kampuni ambayo iko ni ya nje, lakini tuna JTI na yenyewe ni ya nje, tuna Premium ni ya nje, lakini tuna kampuni la wazawa kubwa linaitwa Mkwawa Leaf Tobacco Company Limited. Yeye ni mtu wa Iringa, ananunua tumbaku zaidi ya 50% ya tumbaku ambayo inazalishwa hapa nchini sasa hivi. Ni kampuni ambayo ni ya Watanzania wenzetu, wanunua tumbaku kwa bei kubwa, kwa kiwango cha hali ya juu, kwa madaraja makubwa sana, lakini pia kwa usimamizi mzuri wa bodi ya tumbaku.
Tuende kwenye upande wa ajira. Imekuwa ni kilio kwa vijana wengi na nimewasikia baadhi ya wabunge, ajira zilizotangazwa hivi karibuni, kila mbunge anataka naye apate idadi fulani ya nafasi kwa ajili ya eneo lake. Kwako tatizo hilo ni kubwa kiasi gani?
Mimi kwanza niendelee kuiomba wizara ya inayohusika na masuala ya ajira. Niendelee kuiomba maeneo ambayo nchi inatakiwa iwe makini ni kwenye lango la ajira. Kwa sababu unapotaja ajira ni maeneo ambayo tunaingiza watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mnapokuwa hamnashindwa kudhibiti eneo la ajira, inawezekana tukaajiri na watu wengine ambayo hawatakiwi. Kwa hiyo niendelee kuomba, wanavyosema wabunge wako sahihi, kwa sababu wakati mwingine upendeleo unakuwa mkubwa. Mimi siwezi kulificha. Kuna majimbo ambao hasa sisi tulioko vijijini, kwa sababu ukiangalia majimbo mengi yako vijijini, wazazi wengi wamesomesha watoto wao kutoka kwa kujinyima, wengine wameuza kondoo, wengine wameuza mpaka mashamba, wamefilisika, mtoto yuko nyumbani. Sasa mimi niendelee kuomba kwamba ninapofika swala la ajira, ushauri wa wabunge uzingatiwe, kwa sababu ndio wawakilishi wa wananchi. Unaposhindwa kuchukua ushauri wa wabunge, wewe unamuongoza nani? Kwa sababu mbunge aliyoko hapa bungeni amewakilisha wananchi wake. Mimi leo niko hapa nina wananchi zaidi ya 600,000 nimewakilisha mimi hapa. Sasa nisiposikilizwa mawazo yangu na kilio changu, ina maana kama kiongozi au kama waziri, wewe unamsikiliza nani? Kwa hiyo lazima wasikilize mawazo ya wabunge. Mimi kwangu leo ni tatizo kubwa sana la ajira. Leo hii nikakwambia, nikikuletea begi langu, nina karatasi hivi zimejaa za watu wangu waliomaliza sekondari, vyuo toka mwaka 2012, 13, 15 wako mtaani, lakini wana degree zao, wana CV zao nzuri sana. Na bahati mbaya sana mimi nimeona mfumo wetu wa elimu hatujawajengea wanafunzi kwenda kujiajiri, tumewajengea kwenda kuajiriwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba hata watu wa TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu waende sasa wanabadilisha mitaala yao. Sasa tulipo sasa hivi tunatakiwa tuwafundishe watu kwenda kujiajiri, sio kuwafundisha kwenda kutafuta kazi, kwa sababu bado wanazunguka na vyeti barabarani. Ndio maana unaona sasa kelele ni kubwa, kwa sababu elimu yetu hatujaibadilisha kwenda kuibadilisha watu wakajiajiri.
CV
Leo hii huwezi kuendelea tena kumfundisha mwanafunzi umuulize kwamba panzi na miguu mingapi. Tumeshapitwa. Makao makuu ya nchi ya Misri ni huwezi. Kwamba rais wa Zimbabwe ni nani? Tumeshatoka kule sasa. Natakiwa sasa na wataalamu wetu, mitaala yetu iboreshwe, ifanywe mapitio upya, tuendane na hali ya ongezeko la watu wa Tanzania na mahitaji ya Watanzania na hali halisi ya mabadiliko ya dunia. Ndio nataka itupeleke kule badala ya kuendelea kuwakadirisha watoto wetu. Matokeo yake sasa ni vita ya kugombania ajira.
vita kubwa sana Cherehani. Lakini wapo ambao wamepata ajira, mfano walimu, na hili pia nimelisikia, makazi wanaoishi ni duni, mazingira wanayofanyia kazi ni duni. Kama mbunge wa Ushetu unafanyaje kuwa na walimu? Kwa sababu mwalimu akitulia hapa, tunaamini hata mtoto anayekabidhiwa atamfundisha vizuri, atamuongoza, atampa hamasa.
Ushetu hali ikoje upande wa maslahi ya watumishi wa umma?
Mimi niseme tu kwa ujumla, mfumo huu Mheshimiwa Rais anahangaika nao sana. Mama yetu anahitaji tuendelee kumwombea sana, tuendelee kumsupport sana. Kazi anayoifanya ni kubwa sana, kwa sababu mpaka hapa alipo sasa hivi ukimwangalia anaendelea kuongeza pia mishahara ya watumishi, lakini ukimwangalia pia anaendelea kupandisha madaraja ya watumishi. Kwa hiyo tunakoelekea pia sasa hivi anahangaika na nyumba za madarasa, hali ilikuwa mbaya, anaenda kwenye madawati. Leo hii ukiangalia TAMISEMI hata kwenye bajeti yao wanaendelea kuongeza pia nyumba za watumishi. Hata ukiangalia kwangu mwaka huu tu wa fedha, mwaka jana mwaka ambao tunamaliza, nimepata zaidi ya milioni 350, karibu milioni 400 kwa ajili ya nyumba za watumishi. Ikimaanisha sasa nyumba ya mkurugenzi milioni 150 na milioni zingine hizi zinaenda kwenye nyumba za watumishi kule iwepo na walimu. Kwa hiyo tuendelee tu kumsupport Mheshimiwa Rais, kazi anayoifanya ni kubwa sana. Lakini pia hali ya nchi hii haikuwa nzuri kwa sababu nyumba nyingi, watumishi wengi hawana nyumba. Ukiangalia kama halmashauri zetu ambazo ni mpya, watumishi wengi wanatoka mbali. Maeneo ambako halmashauri ipo hakuna nyumba za kupanga. Kwa hiyo inabidi sasa waendelee kukaa kwenye mji au kwenye wilaya, na matokeo asubuhi wanaenda kazini. Ufanisi lazima usiwe mkubwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuiomba TAMISEMI waendelee kutenga bajeti kwa ajili ya kuendelea kuboresha mazingira ya watumishi wetu, ili waendelee kuwa na moyo na morali wa kuwafundisha na kujitolea kwa wanafunzi wetu.
Upande wa afya nimeona pia serikali inapambana sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na hospitali za wilaya kwenye kila wilaya katika nchi hii. Ushetu, hali ya huduma za kiafya ikoje kwa wakati huu, ukizingatia kuna jitihada hizi za kujenga hospitali, vituo vya afya na zahanati?
Mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais sana. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Mimi nimeingia madarakani, niingia ubungeni mwaka mmoja uliopita, tulikuwa na vituo vya afya viwili tu, lakini tunavyoongea leo vipya vilivyojengwa pia ni viwili. Kwa hiyo tuna vituo vya afya vinne. Milioni bilioni 1 ametupa Mheshimiwa Rais mwaka jana. Leo hii tulikuwa na zahanati maboma ambayo nimeyakuta mimi toka mwaka 1995 hayajakamilishwa, yalikuwa 30 23, lakini leo hii maboma 11 Mheshimiwa Rais ameyamaliza yote na yana watumishi tayari na yanafanya kazi kwa mwaka mmoja. Lakini pia tunavyoongea tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, ilikuwa bado inaenda kwa kusuasua. Mheshimiwa Rais katupa bilioni 3 na milioni 500. Hospitali ya wilaya sasa hivi inafanya kazi. Mwaka huu tu tumepewa milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba, lakini vifaa tiba vinaendelea kuwekwa hospitalini, watumishi tumepewa 46 wanaendelea kuendelea na majukumu yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi, lakini pia sasa hivi tumetengewa tena milioni zingine 500, kituo cha afya kingine kitakuwa cha 5. Kwa hiyo ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Changamoto ambayo naiona kubwa sana sasa hivi ni swala la dawa, kwa sababu MSD lazima iangaliwe vizuri kwa jicho la karibu na Mheshimiwa Rais. Wa zahanati zetu, hospitali zetu, vituo vya afya na hospitali za wilaya vinapeleka fedha, lakini dawa zinazokuja tofauti na mahitaji ya hospitali zetu. Kwa hiyo bado kuna shida, lakini fedha wanaendelea kuwa nazo. Kwa hiyo niendelee kuomba kwamba eneo la MSD lazima liangaliwe kwa ukaribu sana. Hali ya kule sio nzuri, ili kuhakikisha dawa zinazoombwa na kama hawana basi walete mtaratibu mwingine ambao unaweza ukawa rahisi sana. Angalau hata halmashauri zetu ziweze kununua dawa kwa watu, kutangaza tenda kwa mafamasi mengi yapo, unaweza wakapata dawa ambazo wanazihitaji, kwa sababu unaweza ukapelekewa dawa kulingana tofauti na eneo hili, kwa sababu maeneo yetu yanatofautiana. Kuna jiografia nyingine unakuta matatizo ya malaria hayapo, lakini wanapelekewa dawa za malaria. Kuna maeneo mengine wana tatizo la typhoid, lakini wanapelekewa dawa za malaria. Kwa hiyo unakuta jiografia ya maeneo yetu pia inatakiwa waiangalie wataalamu wetu kwamba eneo hili ni la dawa gani. Hata MSD wanapopelekewa mahitaji wapeleke dawa kulingana na mahitaji, kwa sababu madaktari au DMO aliyoko kule au mkurugenzi anajua maeneo ya watu wake kwamba tatizo kubwa la magonjwa ya eneo hili ni nini, kwa sababu jiografia ya nchi yetu inatofautiana tofautiana kulingana na mikoa yetu.
Umetaja hapa kilimo cha tumbaku ni zao la biashara, lakini pia moja ya njia ya kuchochea biashara hiyo ni miundombinu. Mkoje kimiundombinu sasa hivi Ushetu?
Barabara zipo. Kwa kweli hali ya barabara ilikuwa haijafunguka sana kwa Ushetu, kwa sababu unajua sisi tulikuwa ndani ya wilaya ya Kahama, lakini tumekuja tuna miaka kama toka mwaka 2015 sasa tukajitegemea 2013 12.
Ndio.
Mimi niseme hali ya barabara sasa hivi ni nzuri. Mwaka jana tu Mheshimiwa Rais alituletea bilioni 4 ambazo kwa ajili ya kujenga zile, kufungua zile njia za kata na wilaya. Kwa hiyo ukiangalia barabara mwaka huu Mheshimiwa Rais akatupandisha zaidi ya kilomita kama 320 zimepandishwa kutoka TARURA kwenda TANROADS, ambazo barabara sisi sasa hivi zinasimamiwa na mkoa. Kuna zile barabara ndo barabara zenye usafirishaji na kupitiwa magari mengi ya tumbaku. Niseme ni roho ya Ushetu hizo barabara. Kwa sehemu leo tunavyoongea leo zinajengwa vizuri. Kuna madaraja juzi hata nilalamika mbele ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, yale yalikatika yakaenda na maji. Bahati nzuri sasa hivi wakandarasi wako kule wanarudia zile barabara kwa ajili ya kusafirisha Tumbaku. Kwa sababu masoko yetu tunaanza mwezi wa 4 mwishoni au wa 5 mwanzoni tunaanza masoko ya tumbaku. Kwa hiyo niendelee kuiomba tu wizara kwamba endelee kuziangalia barabara za Ushetu, na sasa hivi tunavyoongea bajeti, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atutengea fedha zingine za TARURA. Rami leo tuna kilomita 4 za rami ambayo tunajenga mji wetu wa Nyamilangano, na tayari tumeshawekewa wa Ushetu, taa za barabarani zipo. Lakini mwaka huu pia wanatuongezea kilomita 2 zingine za rami katika miji, katika kata zetu. Jimbo langu limesambaa sana, lakini kila unapoenda kata imekuwa inakimbiza kiuchumi. Unaweza ukatembelea kata leo, mfano kata ya Igwamanoni, unaiona kama ukifika unaona kama kata bora sana. Ukitoka unaenda Nyankende, ukitoka unaenda kata nyingine inaitwa kata ya Ulowa, unatoka unaenda kata ya Chambo, zote zinajengeka. Kwa hiyo nimeomba TARURA kwamba watu wa TARURA wa wilaya waende wanapima kila kata, tuziwekee barabara angalau kilomita 2 za rami au 1 za rami na taa za barabarani, kwa sababu wananchi wetu wanahitaji pia kufanya kazi biashara. Kwa hiyo ukiwawekea miundombinu mizuri, ukaweka rami, wanafanya kazi hata usiku, wanafanya kazi muda wote, kwa sababu miji yetu inajengeka, lakini pia unakuwa. Mimi niendelee kuomba wizara kwamba barabara kilomita zile 5 za 4 za halmashauri ya Ushetu zimeshakamilika na sasa hivi wanaweka taa. Kwa hiyo tunaenda msimu huu tena kujenga kata ya Ulowa, mwakani tena tunaenda kujenga kata nyingine. Na barabara zingine ambazo zimeshapandishwa kwenda TANROADS zinaendelea kujengwa vizuri, na za TARURA nao wanaendelea kuzisimamia vizuri. Mgao wa fedha kwa kweli Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Na mwisho nimpongeze tu waziri wa TAMISEMI. Kwa kweli tumepata waziri imara sana. Waziri ambaye sasa anatutaarifu kila fedha zinazoenda kwenye majimbo yetu. Ukipanda wa elimu anakutaarifu kwamba upande wa elimu tumeweka fedha hizi, upande wa afya tumeweka fedha hizi, na barabara tumeweka fedha hizi. Ni waziri ambao sasa wengine walikuwa hawafanyi hivyo. Lazima tuseme ukweli kwamba waziri anafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Kairuki aendelee tu. Kwa sasa ombi langu kubwa, wanapopeleka sasa baada ya bajeti wafanye ziara, wakaone sasa usimamizi wa fedha hizi na miradi hii ambayo fedha wanapeleka nyingi sana kwenye halmashauri zetu.
Umemtaja Mheshimiwa Kairuki, nimeona wabunge wanasema anapokea simu muda wowote. Tuende kwenye kipengele cha nishati ya umeme. Kama wakulima wa tumbaku, ni imani yangu kwamba huduma ya umeme pia ni almuhimu sana katika eneo lako. Kwa sasa hivi ni vijiji vingapi ambavyo havijafikiwa na umeme?
Mimi niseme kati ya vijiji 112 vilivyoko kwenye jimbo la Ushetu, sasa hivi tuna asilimia 60 vijiji vimeshapata umeme, asilimia 40 bado. Lakini si kwamba bado kwa sababu Mheshimiwa Rais hajatoa fedha, bado kwa shida ya mkandarasi. Kwa sababu wilaya ya Kahama ina mkandarasi mmoja ambao ina halmashauri 3 na majimbo 3 ya uchaguzi. Ukitaja Kahama ina watu zaidi ya watu milioni 2. Ukitaja Kahama ina maana ni wilaya ambayo ni kubwa. Huwezi kulinganisha na vijiji na wilaya zingine alafu ukasema na kule nipeleke mkandarasi mmoja. Ushetu peke yake ina kata 20. Vijiji kata 20, vijiji 112, vitongoji 560. Ukitaja Msalala ina kata 100, ina kata 18. Vijiji vingi. Ukitaja manispaa ya Kahama ni hatari. Sasa unapopeleka mkandarasi mmoja hawezi kusurvive hata kama angelikuwa mzuri kiasi gani. Ndio maana nikamwomba Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwamba peleka mkandarasi kila halmashauri. Hata usipopeleka kila jimbo, kila halmashauri aende ili aweze kufanya kazi kwa wakati. Ukienda Ushetu nguzo zimewekwa tu, zimetandazwa, zimesimamishwa, hazijafungwa. Kwa sababu mkandarasi ukimpigia simu niko Msalala, niko manispaa ya Kahama, anafika saa ngapi Ushetu? Na kitu kingine hata wa Msalala nao wanamhangaikia, yuko Ushetu. Kwa mimi hili ni imani Mheshimiwa Waziri wangu wa Nishati January Makamba na ni msikivu, na imani hili atalifanyia kazi. Na wameshaahidi kwamba muda wote anaweza wakaterminate mkataba wake kwa sababu muda umeshatuacha, tunaingia kwenye bajeti nyingine. Wananchi wanahitaji umeme. Mheshimiwa Rais alishatoa fedha. Kwa hiyo jukumu pia la wakandarasi lazima wasimamie wanapopewa kazi, wanasema watajitathmini, kwa sababu wengine wanapewa kazi ana mikataba mingi, inakuwa ni tamaa. Kwa hiyo niombe wizara, wewe kabla ya kumpa mtu kazi waangalie na kazi zingine wapi, apewe kazi kulingana na muda na ili aweze kumaliza kazi kwa wakati. Fedha za Mheshimiwa Rais ziweze kutendeka na wananchi waweze kufurahi. Kwa sababu wakati mwingine unaona wananchi wanalalamika. Malalamiko sasa tunawakaribisha sisi viongozi, kwa sababu ilitakiwa tupeleke mkandarasi kila halmashauri au kama kila wilaya, waangalie ukubwa wa wilaya. Huwezi ukifananisha Kahama na wilaya zingine, kwa sababu ile ni wilaya kubwa sana. Imani kama ushafika unaweza ukaungana na mimi. Lakini pia upande wa maji niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Kahama tunachanga wilaya ya Kahama kwa ujumla, hasa katika jimbo la Ushetu hatujawahi kufika na mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini ukija hapa Kahama kuna mradi ambao ni kilomita kama 20. Na imani Mheshimiwa Rais sasa hivi kwa msimu wa 2023/24 tunaenda kupata mradi wa maji mkubwa wa Ziwa Victoria, kwa sababu tayari upembuzi umeshakamilika. Vijana wa Mheshimiwa Waziri Aweso wako kule wanafanya usanifu, na imani muda si mrefu bajeti hii msimu ujao wananchi.
Mlikuwa mnaishije Cherehani?
Ya, tulikuwa tunaishi kwa Tuseme kwa visima vifupi, kwa sababu wamefanya utafiti, wamepeleka miradi mikubwa ya fedha nyingi, wamechimba, hakuna maji, ardhi ile chini sana ina vumbi tu, haina maji. Kwa hivyo wanahangaika na visima vifupi. Basi kuna maeneo mengine maji yanapatikana. Mfano kata ya Sabasabini ambayo ina ndugu yangu Mheshimiwa Makashi diwani, na kata ya Mpunze pamoja na Nyankende na Igwa Manoni ambako ndo mwenyekiti wangu wa halmashauri anatoka. Ni maeneo ambayo yana visima, tumepata miradi mikubwa ya maji, lakini huwezi kuyasambaza maeneo yote, vijiji vyote 112, vitongoji 560 vya Ushetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuhitaji mradi wa Ziwa Victoria ambao unaweza ukawa njia pekee ya kuwakomboa wananchi wa Ushetu.
Tumalizie mahojiano yetu. Wakati mnaanza bunge hili la budget, mlipitisha azimio la kumpongeza rais katika kipengele cha kukuza demokrasia lakini pia na diplomasia ya uchumi. Tuachane na diplomasia ya uchumi, twende kwenye demokrasia. Wewe bado ni unaweza kusema ni mwanasiasa chipukizi, mwaka mmoja bungeni. Hii kukuza kwa demokrasia kwa sekunde 30, ulivyosikia kitu gani kilikuja kwenye fikra zako?
Mimi nilichokiona, Mheshimiwa Rais ana akili sana. Mheshimiwa Rais na imani tuendelee tu kumpongeza, tuendelee kumtumia vizuri, atatusaidia sana kwenye nchi yetu. Ukiangalia tu maridhiano ya vyama vya upinzani, ni demokrasia moja kubwa ambapo nchi zingine unaziona zinapigizana kelele, lakini leo hii Watanzania umeona wameomba mikutano, wameruhusiwa. Ina maana tayari unaporuhusu demokrasia hii, mimi niliyoko madarakani, mtu mpinzani anapokuja jimboni kwangu ataongea mapungufu yangu, ataongea mapungufu ya mbunge mwenzangu, ataongea mapungufu kwenye wilaya. Mapungufu yale anayoyaona mimi nitaendelea kuyashughulikia na Mheshimiwa Rais. Ina maana tunapofikia 25 hakuna mapungufu ambao watasimama waseme kwamba kuna hili halijafanyika. Leo hii maji tunapeleka, umeme unaenda, masoko ya tumbaku yanafanyika, pamba anavyokuambia leo kwenye pando wa pamba, Mheshimiwa Rais amepeleka ruzuku ya bilioni 100, wakulima wanapewa mbegu bure, madawa bure, bei ya pamba imeongezeka. Ina maana hakuna mahala ambapo mpinzani utapata gepu. Tumewaruhusu wafanye mikutano, Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri, ina maana wanatusahihisha mahala kwenye mapungufu na sisi tunaenda kuyashughulikia haraka.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Na mimi una mengi ya kuzungumza lakini muda wetu.
Nakushukuru sana mtangazaji, ni mengi, ni muda ni mchache, lakini karibuni Ushetu. Mje muone hali nzuri, muone mazingira ya Ushetu.
Asante.
Ushetu tuna tumbaku, mshuhudie kwenye masoko, masoko yanafanyikaje. Lete timu mshuhudie kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais, muone majengo. Ni Ulaya sasa, Ushetu kumenoka, Ushetu hakuna kulisha simama, kazi inaendelea vizuri.
Mtazamaji wa Bunge TV, ni Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, mbunge wa Ushetu, ndio tulikuwa tunazungumza naye hapa leo katika kipindi cha Jimbo Langu. Anasema Ushetu imekuwa Ulaya. Basi ufike ushuhudie hayo anayosema. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi ni Bakari Msuya, kwa heri.